Nikiwa na miaka hiyo 12, 13, kuna tukio moja niliwahi kufanya nalikumbuka. Nilienda kucheza mpira na baba alikuwa hapendi tucheze mpira. Kwa hiyo alichokifanya, alipita pale. Sasa kwa kuwa alikuwa hapendi tucheze mpira, na sisi tukienda kucheza, kwa sababu tulikuwa tunajiiba, tunavua nguo ili tusichafue nguo, tunaziweka pembeni. Sasa kumbe mzee alipita eneo lile, kaiba nguo zote kapita nazo. Sasa mi narudi nyumbani nimevaa nguo za binamu yangu. Nilichapika sana siku hiyo. Wakati nasoma sekondari nilikuwa na marafiki wawili ambao walikuwa the best. Kuna Rama huyu, lakini mpaka leo ni mshikaji wangu. Alafu kuna mdada ambaye pamoja kuwa ni mdada alikuwa anaitwa Lady. Kwa hiyo hawa wawili walikuwa ni mabesti zangu sana sana. Tulikuwa na matukio mengi, tukiwa darasani au nje ya darasa, kwa sababu urafiki wetu ulienda hadi tukawa kama ni ndugu sasa, kwa sababu hata tukiwa hatuko nje ya darasa tunaweza kutafutana, yani ni wale watu ambao tumeshibana sana. Sasa huyu Rama alikuwa ni mtundu mno kuliko sisi wote. Sasa akiwa ameshapiga tukio huko alikopiga tukio, ilikuwa ni lazima sisi tujulishwe mapema ili kama kutakuwa kuna namna yoyote ile ya kumtetea tuwe tayari na taarifa inayojitosheleza.